Barabara kabisa, hujambo na karibu. Kumetokea vita vya maneno ama ubishi baina ya watumishi wa Mungu wakiwemo Pastor Ezekiel Odero na mtumishi mwingine fulani hivi ambaye simfahamu jina. Kumetokea ubishi huo wakiwa wanazozana katika kile ambacho kinaaminika kwamba Pastor Ezekiel Odero aliweza kutumiwa prophesy na Mungu kwamba kuna kiongozi atakayeweza kufariki. Lakini hali kadhalika pia vile vile huyo mchungaji mwingine aliweza kuichukulia ile mada hivyo hivyo juu kwa juu na kuaminisha watu kwamba pia hata yeye amepewa hiyo prophesy. Sasa kulikuwa kuna lugha mgongano ama kulikuwa kuna lugha kinzani kati ya Pastor Ezekiel Odero na baina ya huyo mtumishi mwingine, na yeye pia anaye claim kwamba alipewa prophesy same same na ya Pastor Ezekiel Odero. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kwa namna moja ama nyingine kutokana na kile ambacho Pastor Ezekiel Odero aliweza kukiprofesai ama aliweza kukisema, na hali kadhalika vile vile hazijaisha siku mbili yule mchungaji mwingine na yeye akaweza kusema alichokisema. Sasa watu wa Mungu ama watu wa mataifa mbalimbali ikiwemo sisi Tanzania, ikiwemo Kenya, ikiwemo na Uganda wameachwa katika hali ya sintofahamu katika kile ambacho kinaaminika kwamba nani watamuamini kati ya Pastor Ezekiel Odero wa New Life Church Prayer Center Mavueni ama huyu mchungaji mwingine ambaye naye aliclaim amepewa same same prophecy kama hiyo. Hiyo ndio habari ambayo tumekutengenezea kwa sasa hivi. Comment, tukomentie hapo chini pia, kama unaweza kushare ushare, ili watu waweze kuona hizo habari kama vile zilivyo na tuweze kuwa wanafamilia wote kwa pamoja. Asanteni sana na.